Sasa maswala ya siasa. ALIYEKUWA naibu wa rais Rigathi Gachagua amezidisha ukosoaji wake dhidi ya Rais William Ruto akimshutumu kwa unafiki dhidi ya wito wake wa hivi majuzi wa maadili ya kitaifa haswa miongoni mwa vijana. Gachagua ambaye alikuwa mwandani wake Rais William Ruto siku chache tu zilizopita, hii ni baada ya kubanduliwa kwa, kabla ya kubanduliwa kwake amejibana, kabla ya kubanduliwa kwake sasa hivi amejiunga na kundi la wakosoaji wa Rais William Ruto akimtaja Rais Ruto kuwa mzizi wa uzorotaji wa maadili humu nchini. Gachagua amemtaka Rais William Ruto kuwakana wandani wake dhidi ya kutumia matamshi mabovu ili wawe kielelezo bora kwa vijana wa taifa hili.
Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea, lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ni alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako, watu wale wako pale, vile Mejja Donk amesema, huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Na mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na wamama, and then unaambia hii watoto muache matusi, na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wa mama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay fine, we will try to talk to our children. We admit probably as you say we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima. And therefore, lakini wacha nikwambie Mejja Donk, usikashifu hawa viongozi. Najua mimi nimekaa na rais sana, mimi namjua. Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka, anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him.